Matamko ya leo lazima utatembea na yale matamko ya Ijumaa. Na askofu alipokufundisha neno la Mungu, neno la Mungu ndio taa ya miguu yako pia. Usisahau ulichofundishwa katika mafundisho. Watumishi wa Mungu, ukiyashika mafundisho hata siku moja hautapungukiwa uwepo wa Mungu katika maisha yako. Hauwezi kupungukiwa, bali usipoyashika mafundisho lazima unaweza kupungukiwa. Ndio maana amesema mtu ashikaye neno langu amefananishwa na mtu mwenye akili aliyojenga nyumba juu ya mwamba. Kwa hiyo hata wokovu wako uwe imara katika maisha yako. Shika wokovu zaidi. Kama hujawahi kuona nguvu ya Mungu, utaweza kuwanena na wengine kwamba ni wachawi, lakini Mungu ana nguvu. Yesu Kristo ana nguvu kuliko vitu vyote duniani. Haleluya. Lakini pia ujue kuna roho anayesema na watu wakati wakitembea. Na ile roho tutakufundisha kwa ufupi sana katika kitabu cha Timotheo 4, Timotheo wa kwanza 4 sura ya 4 kwanza mstari wa kwanza. Amesema basi roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Roho idanganyayo inakaa ndani ya mtu, lakini inazungumza na mtu pia. Inaweza kukueleza kwamba leo gombana na mtu, kataa. Inaweza kukuambia tenda dhambi, kataa. Inaweza kukuambia hautafanikiwa, kataa. Inaweza kuzungumza mambo yoyote mabaya juu ya maisha yako. Na watu wengi wanasemeshwa, watu wengi sana wanasemeshwa. Watu wengi, hebu mwambie jirani yako, kwani hujawahi kusemeshwa? Unasikia kabisa ndani yako unasemeshwa na roho ya shetani. Hiyo sasa ungefahamu mahali palipoandikwa roho danganyifu. Kuna wakati inakuambia usitoe hata sadaka kabisa. Wewe unasema Mungu ameniambia leo nisitoe sadaka, kumbe shetani ndiye ameongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Unaweza kutamkiwa maneno ya baraka ya kinabii. Unapotamkiwa, ile roho inapingana na wewe, inapingana na yale matamko kwamba umetamkiwa lakini utapata wapi pesa? Leo nikikutamkia kwamba utapata kiwanja, utajenga, hauna kitu, lakini kuna roho inakuambia utapata wapi? Utapata wapi? Lakini ukikubali utaona Mungu akileta baraka juu yako. Kuna wakati tunatamkiwa, wakati ule tukiwa tunajifunza kwa manabii, tunatamkiwa utumishi, lakini huko njiani unaenda unasema hivi, yale matamko niliyotamkiwa ni kweli? Ujue ni yule roho wa shetani anapingana na wewe ili wewe usiende mbele. Sangine ile roho atakudanganya uibe, atakudanganya utende dhambi, atakudanganya ili akurudishe nyuma usiende mbele ukapata baraka. Lakini kuanzia leo hebu mtamkie mwenyewe, sema kwa sauti, wewe roho nimekugundua. Huyo roho inasomeka katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Amesema basi roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani. Na ndio kama unaposikia wengine wanawapinga manabii, unakuta mama anapinga nabii alafu kesho anazaa nabii. Baba anapinga nabii, kesho anamzaa nabii. Anampinga mtume, mama anamzaa mtume.
Yaani unajipinga mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie shetani, nimekugundua. Unakuta unapinga nguvu ya Mungu, lakini wewe mwenyewe inatakiwa uwe na ile nguvu ya Mungu ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwingine anasema, sisi hatuelewi manabii, wakiombea tu maji ukinywa unatapika. Hata wewe unaweza. Hebu sema hata mimi naweza. Hebu mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi zaidi. Mwambie wewe roho la shetani nimekugundua. Mstari wa pili amesema, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Yaani unafiki. Katika uokovu wako utakutana na watu wanafiki waongo, wakukatishe tamaa, wahakikishe mafuta ya kinabii haitakuwa juu ya maisha yako. Wakati unatoka katika ibada ya siku ya leo, chunga sana leo vitu viwili. Vingapi? Mtu asikutoe kwenye imani. Mtu asikutoe kwenye imani. Mtu asikutoe kwenye imani. Kitu unachokiamini mtu asikutoe. Bwana asifiwe sana. Cha pili ni matamko yanayetamkwa na nabii. Matamko ndio mali kwenye maisha yako. Hebu sema matamko ndio mali yangu. Hebu mpigie Yesu makofi zaidi. Unakuta una kazi, lakini leo nikitamka kwamba kesho utapata kazi, ukichukua ile tamko ukafanyia kazi, unabarikiwa, unapata kazi. Pigie Yesu makofi zaidi. Maisha yako ni magumu, magonjwa yanakuzingira. Leo ni siku ya kutamkiwa kwamba magonjwa yanafutwa kwenye nyumba yako. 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 Ukifika nyumbani wale wagonjwa unakuta wamesimama wote. Wamesimama wote. Wametembea wote. Hautatumikia magonjwa tena katika jina la Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi. Kila wakati ukishika fedha unaona pesa zinaenda kwenye magonjwa. Pesa zinaenda kwenye magonjwa. Kataa hiyo roho. Wangapi wanaamini matamko? Wangapi wanaamini matamko? Yale matamko ni ndio maisha yako. Wakina Musa alivyokuwa wanatembea na wana wa Israeli ni matamko tu. Sio uje kanisani ukasema leo sijawekewa mkono na nabii. Hapana. Ile hii kinywa changu unachosikia hivi, unavyosikia hivi, ndio baraka kwenye maisha yako. Kingine kitakachofanya wewe kuwa maskini, yale matamko yenye mafanikio usipoyapandia mbegu, utakuwa kila siku unasikiliza tu kama taarifa habari. Unasikiliza tu. Unafanyaje? Unasikiliza tu. Nabii anapotamka kwamba leo ukafanikiwe, yale mafanikio hailengi watu wote, inalenga mtu fulani. Inalenga mtu fulani. Ninapotamka kwamba kuna mtu ametumiwa roho za ajali, yeye kazi yake ni kupata ajali, akipata pesa anapata ajali, hailengi kwa watu wote, inalenga kwa mtu huyu mmoja. Pigie Yesu makofi.